Son Mushoro, karibu. Tunaanza na taarifa za kusikitisha ambapo watu watano wamefariki baada ya ndege ndogo ya kibinafsi kuanguka katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho. Ndege hiyo ilikuwa imewabeba watalii, raia wa kigeni na rubani wa Kenya. Ilikuwa ikitoka Maasai Mara kuelekea Lodwar. Martin Kosgei ana taarifa hiyo.
Ni mabaki ya ndege hii aina ya 5YBSE iliyogonga miti na kuanguka maeneo ya Kamwingi 1. Kwa walioshuhudia tukio hili hapa, wanadai ndege hii huenda ilikumbwa na itilafu, kwani ilikuwa na mgurumo usio wa kawaida.
Sauti ambayo inatoka kwa hii ndege haikuwa ya kawaida. Baada ya dakika 10 hivi ndege ilianza kuyumbayumba kwa hewa.
Wanasema kuwa rubani wa ndege hii alijikakamua kuwa si wenyeji waliokuwa karibu kutoka karibu na ndege baada ya kugonga miti.
Akatuambia muondoke, ndege italipuka. Tukaondoka karibu mguu 10.
Watu watano waliokuwa kwa ndege hii wakapoteza maisha, wanne wakiwa watalii kutoka nchi ya Marekani pamoja na rubani. Maiti za waathiriwa zilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kericho kabla ya maandalizi zaidi. Safari ya watalii hawa kutoka maeneo ya Maasai Mara kuelekea Lodwar ilifika kikomo hapa maeneo ya Kamwingi katika kaunti ya Kericho. Martin Kosgei, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Kericho.